Hivyo. Sasa sikia, siku nyingine usije ukarudia tena kupita michochoro hii, sawa? Umesikia?
We mwizi pumbavu, mwache huyu.
Naitwa Maina au Mama Yusra. Mimi ndiye mwanamke halali wa Dokta Kitimbu. Nimeambiwa wewe ndio nesi ambaye unafanya kazi kwa ukaribu zaidi na Dokta Kitimbu. Nimekuja hapa unisaidie jambo moja tu.
Kitu gani hicho, madam?
Okay. Najua kila kitu kuhusu Dokta Kitimbu. Nahitaji uniambie majina ya wanawake wake wote ambao anatembea nao. Tena ikiwezekana na wengine kunielekeza kwa macho.
Madam, mbona mimi simjui mwanamke wake yoyote?
Nismona, hauna cha kunidanganya. Alafu wewe si mwanamke? Basi naomba uniambie. Oh, nimeelewa. Ngoja sasa kwenye uzia nipenyeze rupia. Naomba uniambie.
Sawa madam, mimi nitakwambia, ila naomba Dokta Kitimbu asijue chochote.
Yaani kwenye hilo wewe hata usio na wasiwasi. Tena wewe ndio utakuwa rafiki yangu namba moja.
Sawa madam, nimekuelewa.
Loveness. Yaani kila ninapojaribu kutafakari kichwani kwangu, hata nikikudefine vipi siwezi kupatia jibu. Kilichokupelekea wewe kumwambia mpenzi wangu kwamba mimi nimetembea na wewe ilikuwa ni nini? Ulikuwa unataka nini? Nini kitokee katika mapenzi yangu mimi?
Nisikilize Jordan, tena usinichanganye kabisa, nisikilize kwa umakini. Yaani mimi niliwaza kwamba umeniita hapa, pengine yani unaniomba ushauri. Nikushauri vipi ili mpate kupona hilo gono? Alafu hilo ni jambo la kulaumiwa mimi? Why? Hivi unajisikia unachokiongea wewe?
Ninachotaka kufahamu ni kitu kimoja tu, kwamba nini kilikusibu wewe kwenda kumuita mpenzi wangu, ukamkalisha chini, ukamweleza yote tuliyofanya mimi na wewe. Nini kilikusibu? Au ulikuwa unataka nini kitokee kwenye mapenzi yangu mimi?
Jordan, usichokijua ni kwamba yule mwanamke wako ni rafiki yangu mimi kitambo sana, na hivi amepata maradhi, amenifuata, anataka mimi nimpe ushauri. Na kingine usichokijua, anataka nimpeleke kwa huyo mwanamke alompelekea yeye kupata huyo maradhi. Tena nimekustai vikubwa mno, mpaka sasa hivi sijamwambia kinachoendelea kati ya mimi na wewe, alafu unanilaumu mimi kweli?
Loveness, nakuchukia vibaya sana, nakuchukia kabla sijaonana na wewe, kabla sijakutana na wewe. Damu ya mwilini kwangu, maji ya mwilini kwangu, afya yangu ilikuwa ni safi kila kitu, lakini sasa hivi hey, nimelikuwa gono sijui la kilo ngapi, sijui la uzito gani ninalo mwilini kwangu, mwili wangu wote ni mchafu. Sasa basi, ninachokihitaji kutoka kwako, naomba pesa nikalitibu ili gono mwilini kwangu liondoke haraka sana.
Hivi wewe baba una akili kichwani mwako kweli? Yaani mimi nikupe hela wewe ukajitibie gono? Yaani wakati unakuja kwangu nilikwambia kila kitu kwamba mimi nina maradhi, lakini hukutaka kunielewa. Leo unaniomba mimi hela, unajisikia maneno unayoyazungumza.
Nilikulazimisha? Si ungekataa? Nilikuforce au nilikuomba? Si ungenikatalia tu, kwa mimi ningelazimisha? Wewe umeshajua kabisa una gono mwilini kwako linakusumbua, limetawala mwili mzima, ungenikatalia basi. Kwa nini ulinipa? Kwa nini ulikubali? Kwa nini ulikubali, Loveness? Sasa hivi angalia sasa, nahangaika jitu zima, nahangaika hata nikatibie wapi, nitaenda kumwambiaje daktari nimuelekeze kwamba mimi nina gono mwilini? Nini sasa umefanya?
Nisikilize nikwambie. Uhakikishe rafiki yangu Anita anapona. Na hili liwe fundisho kwa wanaume wenye uchu kama wewe.
Alichokwambia Nisimona ni kweli kabisa. Mimi sikuwa na mimba.
Ulikuja hapa kwa kusudi gani sasa?
Lengo lililonileta hapa ni kukutana na wewe, tufanye mapenzi, na nashukuru Mungu lengo langu limefanikiwa. Kwa hiyo kama nitapata mimba, hiyo mimba itakuwa inahusiana na wewe kwa 100%.
Yaani unanishangaza. Hapo kichwani kwangu zinakuja semi nyingi za watu wa kale, ikiwemo Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni na nyingine nyingi tofauti tofauti. Kwani Kakonko, tufanye sawa, ukuja hapo ukiwa na mimba, naweza kuiheshimu kauli yako, lakini dhamira ya kushiriki mapenzi na mimi ndio iwe sosi kuu ya wewe kuja kunidanganya mimi kwamba natakiwa nikutoe mimba? Na baada ya hivyo ni kitu gani kilichokushawishi kutaka kufanya hivyo na mimi? Hebu niambie.
Iko hivi, mimi nilikupenda tangia niko shule, na baada ya kuona clip zako zinazozungumzia mapenzi na mafunzo ya kiafya, nilikuwa na rafiki yangu ambaye anaitwa Suzi, unamjua vizuri. Tulikuwa bweni moja na nilimwonyesha clip zako baada ya kuwa tunalala kitanda kimoja. Kiukweli nikamwambia Suzi, huyu kaka nampenda na nataka nitoke naye. Hatima yake Suzi akanigeuka. Nakuja Dar kwa ajili ya kukutana na wewe, na nilipata taarifa baada ya kuja Dar ukaanzisha naye mahusiano. Kwa hiyo nimekuja kutimiza lengo langu, na nashukuru Mungu nimetimiza na nimefanikiwa.
Kakonko, tafadhali, tena tafadhali sana. I'm professional doctor. Doctor Kitimbu naitwa. Hiyo dhamira yako na yote uliokusudia kuyafanya kwangu, kusudi hasa ni nini? Kutaka kuniharibia maisha yangu ya majukumu yangu ya kazi ya udaktari ama ni nini? Niliwahi kukuuliza, nyuma yako kuna mtu mwingine aliyekuagiza uje uyatekeleze hayo, na mwisho wa siku, si ndio? Kakonko, nayapenda maisha yangu. Nakiri kuwa niliwahi kushiriki kufanya mapenzi na wewe, lakini niliwahi kukuambia kwamba mapenzi niliyofanya na wewe hayakuwa katika dhamira yangu, ilikuwa lengo la kukusaidia tu. Kumbe ndani yake wewe ndio ulikusudia hivyo mimi nikufanyie vile. Unanipa wakati mgumu, hard time naipata kupitia wewe binti. Tafadhali, wazo langu kutoka sasa hivi, kama itatokea umebeba ujauzito, huo ujauzito naomba utolewe. Yes, sitahitaji chochote kutoka kwako. Ujauzito utolewe. Ikitokea umeupata, naomba Mungu usiwe na mimba.
Dokta Kitimbu, hivi unakumbuka uliniambia huwezi kutoa mimba na huwezi kujihusisha katika dhambi ya kutoa mimba? Inakuwaje hii mimba yangu tarajiwa useme kwamba unataka kuitoa? Yaani hapa hautoki na sitoi mimba.
Hivi Suzi, urafiki wako wewe na Kakonko una muda mrefu sana?
Eh, kitambo sana na tunaheshimiana sana.
Na je, ulishai kukaa naye kuzungumza chochote kiundani zaidi?
Kuzungumza naye nini? Alafu Nisimona unaonekana una mengi ya kuniambia. Hebu niambie. Dokta Kitimbu na wako na mahusiano?
Kabla sijakujibu, ngoja turudi nyuma. Hivi kabla hujamleta Kakonko pale hospitali kuhusu ujauzito, je, ulishai kumpima kugundua kweli ana ujauzito?
Hapana, mimi sijawahi kumpima. Ila ninachokijua mwenyewe aliniambia kwamba ana mimba. Na mimi nikaamini hivyo ni ana mimba.
Sasa Suzi, mimi nataka kujua Kakonko ana mimba au hana mimba?
Mimi sijui chochote. Kwa hiyo kasema ana mimba, sisi tuamini tu ana mimba.
Ila wewe si ndio sosi ya kumfanya Kakonko kufika pale kwa Dokta Kitimbu kwa lengo la kutoa ujauzito?
Eh, aliniomba nimpeleke kwa dokta nikampeleka na nikawaachia wenyewe. Ila Nesimona, unaonekana una vitu vya kuniambia vingi sana. Hebu niambie. Mbona mimi sikuelewi?
Ni kweli najua hunielewi. Ngoja mimi nikajiandae, nataka kwenda kazini. Nitaongea siku nyingine, sawa?
Mbona heya heya barabarani, unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea ofisini kwako kule.
Nimetoka, kuna sehemu naenda. Kama hutojali tunaweza kuzungumza hata hapa.
Nimeongea na mama yangu, nimemshawishi swala la ndoa yetu. Kasema uje kunioa haraka sana iwezekanavyo.
Hilo jambo unaloniambia liko serious kweli? Manake mama yako namfahamu. Mara nyingi umekuwa ukiniambia hivi, na nikija nyumbani kwenu pale mama yako anakuwa mtu wa tofauti sana. Isije ikawa mtego, nije pale nyumbani kwenu alafu aanze kuyafanya hayo anayoyafanya ili aweze kunidhalilisha. Kwa sasa sipendi na sitakubali.
Hakuna cha mtego. Ile lipo serious, ni wewe tu mwenyewe kuwa tayari.
Kama ndivyo hakuna shida, nitafanya kama ambavyo unasema. Lakini vipi, Kakonko anaendeleaje?
Mimi sijui kuhusu Kakonko. Na niko mbele yako sio kuhusu Kakonko. Kuhusiana na ndoa yetu tu basi. Tena ule binti na mashaka naye. Na nikigundua kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na yeye, hataamini macho yake.
Tuachane na hilo. Alafu usijenge hasira.
Si umenielewa lakini?
Nimekuelewa. Basi tuondoke. Maana naona kama umeanza kuwa na mashaka.
Tulia. Oa wewe, nimekwambia tulia. Tulia, mbona usikii? Simu iko wapi? Oh, tulia basi. Kwa mali. Yaani mtoto mzuri kama unakutaje ng'ambo za watu. Oh. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Sasa sikia, siku nyingine usije ukarudia tena kupita michochoro sawa? Umesikia?
We mwizi, pumbavu, mwache huyu.
Simu yangu. Subiri, subiri, subiri. Wewe. Subiri, subiri kaka, hebu tulia. Oh, kaka, baba yangu. Baba. Wewe Dokta. Kitimbu mna mahusiano gani?
Dokta. Kitimbu ni baba yangu.
Baba yako mkubwa au baba yako mdogo?
Dokta. Kitimbu ni baba yangu mzazi.
Baba yako mzazi? Kwa Dokta. Kitimbu huyu huyu ana binti mkubwa kama wewe? Ulikuwa wapi siku zote? Na mbona mimi sijui chochote hili?
Ni stori ndefu. Na mbona kama unataka kujua sana, kwani wewe ni nani kwake?
Nijibu kwanza. Na hiyo story ndefu pia uniambie.
Sikiliza nikwambie dada yangu. Mimi siwezi kukuambia chochote kile. Ila kwa sasa nina mpango wa kuwakutanisha wazazi wangu ili waweze kuishi kama zamani. Hivyo basi, sitopenda atokee mwanamke yoyote yule ambaye atakuwa na mahusiano na baba yangu. Sitopenda. Kwa hiyo kama wewe ni miongoni mwao, naomba ukae mbali na baba yangu.
Wewe Yusra, wewe. Wewe.
Dokta, nashukuru sana. Zile dawa ulizonielekeza nimetumia sasa hivi naona naendelea vizuri. Lakini dokta, kuna kitu nataka nikuulize.
Uliza tu.
Yaani mimi na mwenzangu tukifanya mapenzi, yaani sifurahii kabisa, na hadi imefikia hatua nalichukia tendo lenyewe. Pia nahisi hata mwenzangu niliye naye simtendei haki kabisa. Kinachoshangaza ni kuwa mimi nikikaa na marafiki zangu wanaelezea kuhusu mapenzi, yani wenyewe wanaonekana wanafurahia sana, lakini mimi si enjoy, sifurahi. Hadi imefikia hatua natamani nitoke na wanaume wengine nijue kuwa kwamba kuto kufurahia mapenzi yangu ni kwa mwanaume wangu tu au hata kwa wanaume wengine. Dokta, naomba unishauri kama kuna la kunisaidia, unaweza ukanisaidia pia.
Pole sana. Ulisema unaitwa Loveness, sio?
Yeah.
Loveness, nimekusikia. Natamani kuzungumza nawe mambo mengi sana, lakini mazingira sio rafiki. Nafahamu kuwa unajua kwamba nina kituo cha afya ninachokifanyia kazi. Hivyo ningependa sana mambo hayo yote tungezungumzia kwenye sehemu tulivu kama hiyo. Lakini kwa kuwa tumekutana hapa na unaniamini na unatamani nikuelekeze yale ambayo unataka kuyajua kutoka kwangu, nikwambie kwa uchache. Iko hivi, mapenzi ni hisia na hisia zinaanzia kichwani, na hili halipo kwenye mapenzi pekee, kwenye kila kitu kinachoshirikisha mwili, yani iwe mpira, iwe chochote, tunaanzia wapi? Kichwani. Bahati mbaya tulionayo sisi Waswahili, tunapokuwa na wapenzi zetu, mara nyingi huwa tunashiriki kwa kuamini kwamba lile tendo ndo mapenzi yenyewe, lakini kumbe tunakosa muda wa kuandaana. Hatuna muda wa kuandaana kisaikolojia, yani kwanza akilini, alafu mwili ndo unakuja kutekeleza. Mapenzi ni mjumuiko wa mambo mengi katika lile tendo, na ndio maana wengi hawafurahii. Hicho kilio sio cha kwako peke yako. Hii inatokana na nini? Mara nyingi wapenzi wengi wana asili ya kuzoeana, na kuzoeana kwao kunasababisha wao wasiwe marafiki. Inatokea sasa katika kuzoeana kwao wanabezana, wanakashifiana, wanatengenezeana sababu za kutokuelewana, kiasi ambacho unapofikiria kufanya tendo naye hauna furaha nalo. Yaani iwe wewe mwanaume au mwanamke, mazoea ya kimahusiano huwa yanatengeneza furaha, kucheka pamoja, kuzungumza pamoja, kushauriana kwa pamoja, na kila kitu kinachofanyika katika mazoea yenu kiwe kinalenga furaha. Mfano, uko na mwanaume wako ametoka katika majukumu yake, wewe upo nyumbani, unajaribu kugugo ni kitu gani ambacho kilikufurahisha, iwe jana usiku, iwe mchana wake, ama muda alioondoka kwenda kwenye majukumu yake. Lile jambo utakalolifikiria likakupa furaha linaweza kukupelekea siku nzima ya ile siku kufikiria kwamba mwanaume wako akikuingilia unaweza kufurahia. Yaani hata ile mihemko, yaani mwili una machua, unaweza kujikuta kutwa nzima kwenye majukumu yako, kama unapika ugali, unapika chai, unapika wali, mwili una machua, unatamani kufanya tendo, na hata sehemu zako za siri hupokea ile hali na kuweza kutema yale majimaji, kwa maana ya uteute. Unakuwa na utayari wa kuingiliwa, unatamani aje muda wowote ili aweze kufanya tendo na wewe. Furaha imetokana na nini? Imetokana na kutwa nzima, kutokana na vile ulivyojitengeneza, kutokana na yeye. So lile tendo la kukutana katika kujamiana linakuwa hitimisho tu baada ya wewe kuwa umeshatengenezewa kiakili. Kwa uchache ni hayo. Ukitaka mengi, njoo kwenye kituo changu cha afya, tutazungumza na nitakuelekeza zaidi. Ila hicho kilio sio cha kwako peke yako, tuna mengi ya kuzungumza. Ni dokta ambaye najiamini kuweza kutoa elimu mbalimbali, ukiacha tu kutibia. Karibu.
Okay, nashukuru.
Asante sana.
Naya.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila, mama na Ilala. Ah, Kipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.